Ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ndio. Ndio.
Empatie.
Maovu ya nani yaliwekwa kwa maovu yetu yaliwekwa kwake. Na aliwekwa kwa nani? Hapa Biblia inazungumza, hii ni unabii. Biblia inazungumzia Yesu Kristo ambaye alikuwa anaenda kuuawa.
Twende polepole.
Aha.
Mzungumzaji wa maneno hayo nani?
Hapa Isaya anazungumzia maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimfunulia kuhusu mtu ambaye atakuja kubeba dhambi za dunia.
Subiri.
Aha.
Inasemaje? Inasema atakuja ama ashachukua?
Atachukua jinsi ilivyo.
Hebu rudia. Hebu rudia.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake, ameweka, na Bwana ameweka juu yake,
Ndio. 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 Ehe. Amefanyaje? Rudia, amefanyaje? Ehe. Subiri, ataweka ama ameweka?
Ameweka.
Subiri, wakati gani?
Anaposema ameweka, anaposema ameweka, hii ni hali timilifu katika Kiswahili.
Pole pole. Mimi na tatizo, ameweka tayari bado?
Ameweka.
Tayari bado.
Na ina maana kwamba ashaweka. Huyu ni mtu ambaye ametayarishwa kwamba atakuja atimize haya maandiko.
Amewekwa.
Amewekwa tayari.
Ehe.
Na wakati huu Yesu hajakuja duniani.
Hebu soma, endelea hapo.
Wakati soma tu.
Twende.
na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Ehe. Mpatie huyo. Ameweka nini?
Ameweka maovu yetu juu yake.
Juu ya nani? Subiri.
Aha.
Tayari bado.
Imekuwa tayari.
Wakati gani?
Na ni wakati timilifu.
Wakati gani?
Ni wakati timilifu.
Wakati gani?
Timilifu me.
Wewe umesoma kitabu gani? Umesoma kitabu gani?
Timilifu, sikiliza, kuna wakati uliopo, kuna wakati ujao, kuna wakati uliopita, kuna wakati wa mazoea.
Asante. Asante.
Nazungumzia wakati timilifu.
Wakati mlifu na wakati gani?
Timilifu ni wakati ambao unatumia kiambishi me.
Aha, kwa hiyo ni maana, subiri.
Aha.
Ni maana tayari.
Amewekwa, maovu yetu yamewekwa kwake, lakini huyu Yesu Kristo hajashushwa katika dunia lakini kuja kuchukua maovu yetu haya.
Ehe. Lakini staki. Amewekwa maovu yetu tayari bado.
Amewekwa tayari.
Asante. Wakati wa Isaia kweli Yesu alikuwa.
Wakati wa Isaia. This is a prophecy.
Subiri.
Prophecy inaweza sema saa hii inatokea 1000 years ago ama miaka 700 na inakuja.
Sasa Yesu mwenyewe anasema hata kabla Ibrahimu yuko.
Subiri. Ukisema ame ni kitu ambacho kwamba kinatendeka ama kimetendeka tayari.
Naam. Ame tayari mwenye wacha nieleze.
Asante. Twende pole pole.
Haya, sema sema.
Ukisema prophecy, ata.
No.
Ukisema ata, that's a prophecy. Lakini wakati wa Isaia Yesu hajakuja, huyu mzungumzaji anasema wala si Mungu, kwamba amewekwa tayari maovu yake juu yetu.
Sasa hapo si Mungu.
Bi maana huyo mtu mwingine si Yesu wakati wa Isaia.
So wanajikoroga.
Ndio maana nawaambia nyinyi Waislamu, msipobatizwa mjazwe na Roho Mtakatifu mtaenda motoni.
Waislamu takbir!
Msipobatizwa
Waislamu takbir!
Kwa sababu kwa Isaya, ile Isaya
mtaenda motoni.
Patia huyo mkono, patia huyo.
anatabiria kuzaliwa kwa nani? Kuzaliwa kwa Yesu mwenyewe.
6:4 Galatia nimalize, ati amewekwa tayari maovu yetu. Wakati wa Isaia miaka 600 Yesu hajakuja duniani, tayari mambo yashatendeka. Huyu anakuja kusema ni Yesu ati future.
Yesu alikuwa hata kabla ya Ibrahimu.
Sasa wakati wa mama ati Waislamu sipobatizwa nini? 6:4 Galatia, hebu soma.
6:4 Galatia.
Ndio.
Lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Lakini kila mtu ndio na sababu, twende twende, maana atafanyaje mwenyewe?
Maana kila mtu atauchukua furushi lake mwenyewe.
Ndiyo andiko inasema wakati Yesu ametoka, mambo hayo Mungu anazungumza. Huyu anatuletea ati kabla na hata mpaka baada ya kutoka Mungu amekataa, anasema kila mtu na kazi yake, kila mtu na mzigo wake.
Sasa hapo ni Mungu anazungumza. Hapo ukimuuliza Galatia kaandika nani, hata kujibu. Unajua Galatia kaandika nani? Paulo.
Na kanisani wanaimba na kila mtu atatoa
Paulo. Sasa unajua inabidi umtenge naye. Sababu hapo si Mungu anaandika, huyo ni Paulo.
habari zake mwenyewe siku ya mwisho.
Utabiri aliopewa Paulo.
Si mnaimba?
Ndio anaandika ile kwa Wagalatia, kwa Waebrania.
Alafu hapo unatufundisha nini? Kanisani mnaimba, ukija hapa Yesu amebeba.
Yaani
Rafiki yangu, kile ambacho fanya basi, wewe hubiri Quran, Biblia hakuna kitu naelewa.
Sasa acha nihubiri Qur'an.
Tafadhali.
Sawa. Acha nihubiri Qur'an. Sikia hiyo.
Sawa sawa.
Nisomee 17:14 Qur'an. Wacha nihubiri Qur'an. Waislamu takbir.
unajua kwa nini kuna vitu vingine
Biblia yake imekuwa mzito. Sasa anasema hii Biblia wacha, tumia Qur'ani ya kwako.
huwezi leo ukasema Paulo humwamini Paulo.
Allah anasema wala taziru waziratu wizra ukhra.
Alafu unasoma hiyo, hawezi kuelewa Biblia.
17:14 Qur'ani ama 35:18 Qur'ani. Yote iko sawa, ama 16:25 ile utapata mbele.
Twende.
Yaani ni vitu ambavyo vya kijinga.
Nimeshafungua 17:14 mwalimu.
Unaelewa?
Iko sawa pia hiyo.
Ni upuzi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Unaposema umwamini
Twende.
Soma daftari yako,
Paulo, haitakiwi kutumia kitabu chake
Ndio.
nafsi yako inakutosha leo kuukosoaji.
chochote. Lakini ukuta mtu anasema simwamini Paulo alafu anakimbilia kitabu cha Paulo kwenda
Unaona kila mtu atakuwa na mambo yake, ndio.
Na anayeongoka
kuna kujidefend.
Ndio.
basi anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe, na anayepotea
Twende.
Muulize na kitabu cha nani?
Anapotea
Hajibu.
anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe, wala hatabeba mbebaji
kwa nini? Wala hatabeba mbebaji
mzigo wa mwingine.
Sasa ndio maana kuna mtu amekuwekea maneno kwenye masikio.
mzigo wa mwingine. Yesu hatabeba yako na wewe utabeba ya Yesu.
Wewe shamba nini?
Yesu atabeba ya mtu wa nduthi na huyu atabeba ya Yesu.
Wewe kuna mtu amezuia masikio yako.
Kila mtu na ya kwake. Yesu mwenyewe ako na shida yake, wewe unamwongezea zako.
Si uangalie huko mbele unaona unapiga piga kelele muda wote.
Islam takbir.
Unanichanganya. Mimi nasikiliza kule.
Narudi kwenu Waislamu dakika 5 tu, alafu nirudi.
Sawa, sikiliza.
Naona mtu wa nduthi amekaa pale, na yeye vile vile ni mkarange kidogo, dakika 5 Waislamu.
Mtu hawezuiwa kuongea.
Jana kidogo tulikuwa na mchango ambao ni mchango wa dawa, na hii ni kitu ambacho kwamba Waislamu kila siku kinaendelea, na lazima iwe, kwa sababu naye muhadhara inaendelea, na kile kitu ambacho kwamba kinaendelea lazima iwe na finance Waislamu, ama sivyo? Kwa hiyo Waislamu tunakuja kwenu kwa sababu ya mchango wa kawaida ya dawa. Hii sio ya kwangu wala sio ya Sheikh Ali Kitonga wala sio ya Nduma, hapana, ni ya mfuko wa dawa.